Kwa wale wapenzi wa boxing, na huu mchezo ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kwa wapenzi wa ngumi hapa nchini Tanzania. Sasa kuna pambano ambalo pambano hili lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana, Twaha Kiduku dhidi ya Felix Kabangu. Lakini mbali na pambano la Twaha Kiduku na Felix Kabangu, nilitaka nikufahamishe mambo matano kuhusiana na watu hawa wawili, historia yao fupi kidogo. Ngumi walianzia mwaka gani, na walishashinda mapambano mangapi na waliweza kupoteza mapambano mangapi, na nani ambaye alikuwa na mikanda mingi. Hii ni InkMedia na kusogezea habari hii kwa ufasaha zaidi. Tunaanza na Twaha Kiduku. Raia ni Mtanzania na Twaha Kiduku amecheza michezo 18 na amepiga KO michezo 8 na amepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo unaona historia fupi hapo, takwimu yake, amecheza michezo 18 na ameshinda mchezo wa KO 8 na amepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo michezo 18 akiwa ameweza kupata ushindi na michezo 8 akiwa amempiga mtu kwa KO na mchezo mmoja ameweza kupoteza. Hajawahi kupoteza pambano lolote dhidi ya bondia wa kigeni anapocheza katika ardhi ya Tanzania. Katika ardhi hii ya Tanzania amepoteza pambano moja tu dhidi ya Mtanzania. Yaani mchezo ambao aliopoteza Twaha Kiduku ni mchezo mmoja tu, lakini ukiangalia idadi hii na ukiangalia takwimu ya Twaha Kiduku ni mpambanaji ambaye kwanza anadili na uzalendo na hajawahi kupoteza mchezo wowote ule zaidi ya yani nje ya Tanzania. Kama kuna mtu anakuja hapa Tanzania kucheza na ngumi na Twaha Kiduku, basi yeye huyo mgeni lazima kidogo akione cha mtemakuni. Kwa Twaha Kiduku hajawahi kupoteza mchezo wowote na pambano la kigeni, lakini kwa hapa Tanzania alishawahi kupigwa na Mtanzania mwenzake ambaye ni Idi Pialari. Nafasi ya pili, pambano 7 kati ya 8 amepoteza nje ya nchi dhidi ya mabondia kutoka mataifa matano: Poland, Uzbekistan na Russia na Azerbaijan na Kazakhstan. Haya ni mapambano matano kati ya mapambano 8 aliyopoteza ikiwa ni nje ya bara la Afrika. Namba 3, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 anarudi kucheza pambano kwao Morogoro. Safari hii ikiwa ni la ubingwa wa Afrika dhidi ya bondia wa kigeni. Mara ya mwisho kucheza Morogoro alimchapa bondia Mtanzania Mada Maugo. Nafasi ya 4, Twaha Kiduku hajawahi kupoteza wala kutoka sare dhidi ya bondia kutoka Kongo. Iwapo Alex Kabangu atafanikiwa kumpiga Kiduku, atakuwa mkongomani wa kwanza kufanya hivyo. Yaani hakuna mkongomani yoyote yule aliyewahi kupigwa na aliyewahi kumpiga Twaha Kiduku. Kwa hiyo Felix Kabangu kama atafanikiwa leo kumpiga Twaha Kiduku, basi itakuwa ni pambano lake la kwanza Twaha Kiduku kupigwa na Mkongo. Nafasi ya 5, pambano lake la leo dhidi ya Alex Kabangu linakuwa ni la 4 kucheza na mabondia kutoka taifa la Kongo. Wapinzani watatu waliopita kutoka taifa hilo waliambulia vichapo ambao ni Mbia Kanku, Sharif Kasongo na Tibango Kayembe. Hayo ni historia ya Twaha Kiduku hususan katika mabondia wa kule nchini Kongo. Sasa tukienda kupeleleza tena mambo matano ya mpinzani wake Twaha Kiduku, hapa namzungumzia Felix Kabangu. Hii sasa ni mambo matano ya Felix Kabangu. Nafasi ya kwanza, Alex Kabangu ameshinda michezo mitano, ameshinda michezo ya KO mara 3 na michezo mitatu amepoteza. Mambo 10 kati ya 11 alicheza hadi sasa, anaicheza katika taifa lililowekwa makazi ya Afrika Kusini. Pambano dhidi ya Twaha Kiduku linakuwa la pili kucheza nje ya Afrika ya Kusini, tena katika taifa moja la Tanzania. Nafasi ya pili, matokeo pekee yasiyokuwa kupoteza aliyopata katika ardhi ya Tanzania ni sare dhidi ya Hussein Itaba mwaka 2020.
Alipocheza kwa mara ya kwanza Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza kucheza nje Afrika ya Kusini. Nafasi ya tatu, Alex Kabangu ana takriban ya miaka 2 hakucheza pambano lolote. Pambano lake la mwisho alicheza hapa hapa Tanzania, sare dhidi ya Hussein Itaba. Nafasi ya nne, ameanza ngumi za kulipwa miaka 4 baada ya Twaha Kiduku kuanza. Kiduku ameanza kupigana mwaka 2013, wakati Kabangu ameanza mchezo wa ngumi mwaka 2017. Kwa hiyo ukiangalia historia ya Twaha Kiduku na Felix Kabangu, unaona kabisa Felix Kabangu ameanza kucheza ngumi mwaka 2017 na Twaha Kiduku ameanza kucheza ngumi tangu mwaka 2014. Kwa hiyo ukiangalia tu historia ya watu hawa wawili kwamba Twaha Kiduku ameanza kucheza ngumi ndani ya miaka 4, ndipo anakuja Felix Kabangu na yeye kuanza mchezo wa ngumi. Waswahili wanasema kwamba historia huenda ikawa inambeba mtu kwa mafanikio akiwa katika dimba la ngumi, lakini historia hiyo hiyo pia mpiganaji inampa confidence akiwa pale katika uwanja wa ngumi. Kwa hiyo ukiangalia historia ya watu hawa wawili ambao hii leo wanaingia ulingoni kucheza ngumi, Twaha Kiduku Mtanzania na Felix Kabangu ni Mkongo. Kwa hiyo unaona historia kubwa sana inaenda kwa Twaha Kiduku, kwani Twaha Kiduku amecheza michezo 18 na ameshinda yote. Amepoteza mchezo mmoja tu na ameshinda mchezo wa KO michezo 8. Ukiangalia Felix Kabangu ameshinda michezo 5, amepigwa michezo 3, ameshinda mchezo 3 kwa njia ya KO. Kwa hiyo ukiangalia historia ya watu hawa wawili, credit zote unampa Twaha Kiduku. Nafasi ya tano, Alex Kabangu mbali na kucheza boxing anaweza pia kucheza kickbox. Yaani Alex Kabangu licha tu ya kucheza boxing, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza kickbox. Unapozungumzia boxing na unapozungumzia kickbox ni michezo miwili tofauti. Boxing inaruhusu mikono tu, lakini kickboxing inaruhusu mikono na miguu pamoja na vifuti na kadhalika. Kwa hiyo Felix Kabangu licha tu ya kucheza ngumi, ye mwenyewe binafsi alishawahi kucheza mchezo wa kickboxing. Mwaka kadhaa iliyopita Felix Kabangu, baadhi ya marefa waliochezesha mchezo wa Felix Kabangu huko South Africa walishawahi kumkataza Felix Kabangu asitumie miguu. Kuna pambano moja alishawahi kucheza Felix Kabangu, katika mchezo huo alijisahau kama anacheza mchezo wa boxing. Mwishowe alianza kutumia vifuti na mwishowe aliwahi kutumia hadi miguu. Kwa tafsiri hii, kumbukumbu yake inaonyesha kwamba yeye yupo kwenye mchezo wa kickboxing. Hizi ni historia ya watu wawili hawa ambao siku hii ya leo, siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, Twaha Kiduku Mtanzania na Felix Kabangu ni Mkongo wanaingia dimbani kucheza mchezo wa ngumi dhidi ya ubingwa wa Afrika. Twaha Kiduku akifanikiwa kushinda mchezo huu wa leo anakuwa bingwa wa Afrika. Kwa tafsiri hii inaonyesha kwamba Tanzania sasa tunapiga hatua mbele zaidi kwenye mchezo wa ngumi. Mchezo huu utaanza majira ya saa 12 majira ya jioni siku hii ya leo katika mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. InkMedia popote pale ulipo, kwa ajili yetu, kwa niaba ya watu wengine wote, kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari zote za matukio hii leo, hususan katika masuala zima ya ngumi. Sisi tutakusogezea kwenye simu yako. Kama unatumia simu ya tablet, kama unatumia simu ya Android smartphone, basi huko kote pia tutapatikana, na huko kote taarifa zote utazipata. Hii ni InkMedia, na hapa tulikuwa tunachambua kidogo kulingana na pambano hili la Twaha Kiduku dhidi ya Felix Kabangu. Hii ni InkMedia, popote pale ulipo unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia InkMedia TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe YouTube channel yetu ya InkMedia kwa upande wa YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila shaka kabisa tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz. Hii ni InkMedia na hapa ni boxing.